Asante sana baba, karibu. Karibu baba.
Nataka nilishukuru tena jeshi la polisi kuanzia viongozi wa ngazi za juu kabisa taifani mpaka hapa kwetu, mpaka wilayani na wilaya zote. Kwa kweli wanafanya kazi nzuri sana. Na mimi nakumbuka kabla sijasafiri safiri, mkuu wa wilaya ya Arumeru aliniomba appointment. Kwa hiyo nani, mkuu wa wilaya, yes, ambaye amehamishwa sasa hivi, eh? Ndio yule dada yule nani anaitwa Emanuela, amehamishwa yule. Amehamishiwa wapi? Babati. Ameenda kuwa mkuu wa wilaya. Okay, mkuu wa wilaya Babati. Kwa hivyo Mungu ambariki sana yule binti yangu, amekuwa na bidii sana kwa kweli, na hata katika matukio mengi tumekuwa naye kanisani, anakuja kusali. Anapenda tu kuwa pamoja nasi. Hiyo ilikuwa jambo zuri. Kwa hiyo siku moja aliniomba appointment kabla sijasafiri hizi nchi kadhaa. Kwa hiyo nikakutana naye Mount Meru pale hoteli, aliniomba pale, nikakaa tukaongea. Aliwasilisha jambo la kipolisi kwamba nitoe msaada wa ama kujenga kituo cha polisi mahali fulani huku. Goodluck anakumbuka, itoshe niseme hivyo. Goodluck anakumbuka mahali fulani huku, kama sio Tengeru huko wapi, Meru mahali fulani, na au kufufua magari yao yaliyokufa kabisa kabisa, Land Rover mbili ambazo zilikufa kabisa, yaani vitu vile ni kwamba ni bodi tu imesimama. Kwa hiyo inabidi uweke kila kitu kipya, kila kitu kuanzia injini ununue mpya, vitu vya kutengeneza mpaka gari ishikamane iweze kutembea barabarani. Na nadhani gari moja tutakuwa tayari kama iko tayari, nadhani Goodluck hayuko mbali sana. Huyo hapa engineer yuko hapa. Eti hebu niambie gari moja ile imefikia wapi sasa hivi? Tuko tayari kuikabidhi lini? Baada ya kama muda gani labda?
Iko tayari baba. Kesho itafungwa matairi tu.
Kesho ni tunanunua matairi mapya.
Ndio baba.
Yeah. Kwa hiyo alafu tutaikabidhi.
Ndio baba.
Itakuwa ni ya kituo gani hiyo?
Kituo cha Tengeru.
Tengeru. Alafu ya pili mnayoanza kushughulikia hopefully inatakiwa ishe kabla ya Christmas.
Ndio baba.
Kwa sababu hiyo ni ya kituo cha Kisongo, eh?
Cha Kisongo baba.
Kituo chetu wawe na gari pia hapo hapo. Kwa hiyo nilifurahi kufanya kwa sababu hiyo ilionekana ni urgent zaidi, yani ya muhimu zaidi ya gari, na hasa kituo chetu cha Kisongo wanahitaji gari kwa ajili ya kukimbia kimbia. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwamba hilo zoezi linaenda vizuri na inaonyesha tuna ties nzuri sana na jeshi letu. Tuendelee kuwapa ushirikiano katika mambo mbalimbali. Huwezi jua wana sacrifice sana kutulinda sisi, kuhakikisha raia na mali zetu wote tuko sawa. Na nichukue nafasi hii pia kipekee kumshukuru Mama Samia. Unajua saa ile watu wa Land Rover Festival, yule mwanasiasa yule pale, nani huyu Ambrose, aliongea mambo mengi na sikuyajibu. Naomba niyajibu sasa, alafu ndio hii sherehe iendelee. Kuna salamu ambazo nilitumiwa, asante sana Ambrose, nilitumiwa kutoka kwa Mama Samia kupitia mkuu wa mkoa kwa ajili ya kuniomba magari yangu yale ya shiriki kwenye festival. Na mimi nikasema bwana, ombi zuri limetoka kwa mama yetu Mama Samia na kupitia mkuu wa mkoa kwa ajili ya kusherehesha Royal Tour. Kwa nini tusishiriki? Basi kwa hivyo nikakubali kutoa magari yale yote yaliyokuwa kwenye msafara na ilifana sana. Mimi sikuwepo, nilikuwa nchi za nje, nilikuwa naona kwenye mtandao tu yanarushwa yako hivi mambo moto huku, lakini mimi sikuwepo kabisa, nilikuwa nje ya nchi. Kwa hivyo naona jambo zima lilienda vizuri. Namshukuru pia salamu za mkuu wa mkoa Paul Makonda ambazo umezituma mara nyingi, hata nikiwa nje alitaka kuongea na mimi, lakini mitandao inakuwa inasumbua. Kwa hivyo Nimeona nilijibu hili jambo. Unajua nyinyi wanasiasa msipojibiwa mnakuwa kidogo mnataka kujua imekuwaje, jamaa hajatukubali au vipi? Nimewakubali na ninaiombea serikali yangu tukufu ya Mama Samia inafanya kazi nzuri, iendelee kufanya kazi nzuri.